Sadakta mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami na kuungana nami katika sehemu hii ya jarida kwa mazungumzo. Kama nilivyokujuza awali, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuendelea kutoa hamasa na kupigana dhidi ya tamaduni ya ukeketaji na athari zake, ambayo vile vile ni kukiuka haki za kibinadamu za wanawake na watoto wa kike. Tunaona takwimu kutoka kwa baadhi ya mashirika yanayopigania haki za wanawake na watoto wa kike dhidi ya tamaduni hii zikionyesha kwamba kumekuwa na upungufu kwa asilimia kutoka asilimia 38 mwaka 2003 hadi asilimia 15 mwaka 2022 katika idadi ya wanawake na wasichana wanaokeketwa. Je, ni yapi ambayo yanaendelea kuwekewa mkazo katika jamii mbalimbali hususan zile ambazo zinaendeleza tamaduni hizi, na pia labda katika upande wa maafisa wa serikali ni yapi ambayo huenda wakawa wanakumbana nayo wanapoendelea kutangamana na jamii hizi na kuweza tu kukemea tamaduni yenyewe? Nitakuwa namhusisha Naomi Kolian ambaye ni mmojawapo wa watu ambao sasa hivi wako mstari wa mbele katika kupigana vita dhidi ya ukeketaji, na yeye mwenyewe pia ni mwathiriwa wa ukeketaji. Atakuwa anatueleza ni yapi yaliyotokea na kutupa kisa chake. Pia nitakuwa namhusisha Danson Reson ambaye ni chifu kutoka eneo ama lokesheni ya Suswa, wote wakiwa wanatoka katika kaunti ya Narok. Karibuni sana studioni na asante kwa kuja.
Asante.
Asante.
Naam, nafikiri ni muhimu watazamaji kuweza kuelewa ni kipi ambacho tunakizungumzia, na nafikiri moja kwa moja tukipata kisa cha Naomi atueleze tu kwa ufupi ni wakati gani ambapo ulikeketwa, ulikuwa umri gani na ni yapi ambayo yalifuatia baada ya hapo.
Okay, kwa majina naitwa Naomi Kolian kutoka Suswa. Mimi ni mama wa watoto watano. Mimi nilikeketwa katika umri mdogo, that is after class 8. I was doing my KCPE. Nilikuwa na umri wa miaka 13. Sikuambiwa. Na mimi nilikuwa mtoto ambaye na Compassion International walinisaidia kusoma. So sikulazimishwa ama haikuletwa openly ya kwamba nitaenda kukeketwa. Hapo awali hatukuwa na watu ambao wanatuambia tusikeketwe, lakini mimi mwenyewe kwa uoga yangu nilichukia sana kukeketwa. Na wakati tulifunga shule kwa likizo ndefu mwaka wa 2000, mama yangu alituacha pale mimi na ndugu yangu na watoto wengine, akaenda kutayarisha sherehe, lakini kwa jina ni maombi. Tulipomaliza mtihani tukaelekea nyumbani. Kufika enyewe nilipata watu wengi nyumbani, tukaambiwa kuna maombi ilikuwa inaendelea, tukaombewa. Lakini ilipofika kitu saa 11 jioni niliitwa na nikanyolewa kichwa. Hapo ndio nilijua ya kwamba mimi sasa ninatahiriwa, na nikaambiwa ukweli, Naomi, leo ni siku yako, utatahiriwa ndio uende high school ukiwa umetahiriwa. So kwa sababu ya uoga nilipewa ulinzi mkali. Watu pale nyumbani wanajua mimi ni muoga. So niliingia kwa nyumba nikakaa pamoja na huyo mkeketaji na wamama wengine na wasichana ambao walikuwa wameshakeketwa, bado walikuwa na hiyo mauchungu, lakini walikuja kuketi na mimi. So after hiyo usiku niliamshwa around 4, nikaambiwa niende nje. Nikaenda pamoja na wale wasichana na pia wamama, wakihofia naweza toroka na mimi ni mtoto wa Compassion. Nilikaa pale nikapigwa na baridi, na kulikuwa na maji baridi ilikuwa juu ya nyumba, ilikuwa imewekewa chuma. Hiyo maji ilikuwa baridi, ni kama maji ya fridge hivi sasa. So like around 6:30, around saa 1 hapo nikiingizwa kwa nyumba, I was forced kutoa nguo zote, nikamwagiwa hiyo maji na wasichana. Sijui nilizimia, sijui nilifanya nini, nilipoteza ufahamu kidogo, lakini nilijisikia wakati nishashikwa. Lakini wakianza kunikata mimi niliruka juu. So kuruka juu nikakuwa nimekatakatwa miguu. So after that wakalete kamba, kafungwa hii mguu, nikafungwa ingine. Wazee wakashikilia hiyo kamba nje, wamama wakashikilia ingine ndani, na wakanishika kiasi ya kwamba walinishinda nguvu.
Nilipomaliza nilibleed sana, nikazimia, nikapelekwa kwa nyumba. Kitu ninakumbuka hapo, after nilikatwa, walinimwagia maziwa, wakaniwekea sukari, sijui ingine ilikuwa asali. Lakini niliendelea ku bleed sana. Nilipofikishwa kwa kitanda wakanifunga mguu na kamba, lakini hiyo bleeding haikusimama hapo. Nikaletewa damu ya ng'ombe nikakunywa, nikaendelea kuishi hivyo, but mimi sikupona haraka. Nilikuwa na my two cousins ambayo walikuwa wamefanyiwa hiyo kitendo some weeks after me, lakini walipona, mimi sikupona haraka. So nilikuwa nimetumia, nilikuwa naoshwa na mkojo ya ng'ombe. So ni kitu ambaye ni uchungu sana. So singepelekwa hospitali, so mama alikuwa ananiosha na mkojo ya ng'ombe na wamama wengine. Lakini after some time nikakaakaa, nikapona, nikarudi shule. Nilikuwa na join form 1. So mi nilikuwa primary school, I used to be one of the best athletics. Nilikuwa najulikana, nilikuwa nakimbia sana. Walimu walinipenda, walijua mimi naweza kukimbilia zone yetu nini. But nilipofungua shule nilipelekwa high school. Pale leaving certificate ya primary imeandikwa she's good in athletics, netball and football. Lakini nilipofika kule wakati wa games ilipoanza, sikuweza kukimbia, sikuweza kucheza netball, sikuweza kucheza na football. Nikashindwa ni nini. Nikakumbuka wakati nilitahiriwa, kitu ya kwanza nilisikia ni kama kuna nguvu imeondoka side hii. So kwa mguu yangu ya right nilisikia kama kuna nguvu imeisha, na mpaka wa leo hiyo nguvu haina. So nilipokuwa pale shuleni nilianza kupanishiwa, walimu walidhania ni ignorance, sitaki kuparticipate. Na pia kulikuwa na mwanafunzi ambaye tulitoka naye zone moja mashule moja, na alijua, so alikuwa anasema huyu anakimbia ni ile tu hataki, huyu anacheza netball ni ile hataki, lakini mimi najua nishakuwa affected, lakini nilinyamazia. Nilikuwa saidia at the river pale Machakos, so nikaanza kupata hiyo stigma juu walijua nilitahiriwa. So wakati nilikuwa nagonjeka shule, baba akasema maybe ni change of climate. Nikapelekwa Narok, nikaenda Masai Girls Narok. Hapo at least nikaona na fit, kwa sababu I think naweza sema 70% ama 80% of the Masai Girls wameundergo, so nilifit. Lakini pale changamoto ni bado pale uwanjani, I used to cry all alone, maybe when I'm sleeping, nikikumbuka yani mbio yangu ilikuwa vitu kama 100 meters relays, naenda pia nini long races mpaka cross country, but hiyo nguvu ilipoisha hakuna mtu ningeweza kuambia ni nini shida, so nilianza kuwa lonely. Nikajaribu kuingia music, me I'm not a musician. Nikajaribu kucheza ni haingii, so I became lonely like that. Na nikaanza, kuna ile organizations wanakuja shule wanatupea maarifa. Like I remember kuna wakati Daystar University walikuja walizungumzia kitu kama FGM, his side effects hivyo, ndio sasa nikaanza kujua that was the reason, na nikajua. So I used to cry a lot because I don't run anymore, I don't participate in athletics, I don't play my netball, my football. Nikaendelea hivyo, lakini I had no voice. So nikakaa nikamaliza high school, sikupata chance ya kwenda college kwa wazazi wangu. Nilikuwa married off na nikakubali, juu wakati unatahiriwa ukisimama wanakuambia amka sasa umekuwa mama. So mi niliolewa. So after kuolewa, luckily enough mimi niko na mume mzuri, ananipenda sana. Akanipeleka shule, nikaenda college, nikasoma, nikapata diploma in ECD, tena in theology. So I thank God because of Amref. Amref walipofika ndio mimi nilianza kupata voice na nikajua I have to speak it out. I have to fight these things to the bitter end. I have to come out to challenge this thing.
So nashukuru Mungu leo niko katika hiyo vita.
Naam, asante. Wewe ni shujaa na nafikiri ni muhimu ni kushukuru kwa niaba ya watazamaji kwa kuweza kuja na pia kupeana kisa chako na kueleza mambo ambayo yanatokea wakati msichana anapitia utamaduni kama hizo. Na Danson, wewe kama afisa wa serikali ukiangalia vita dhidi ya ukeketaji vimekuwa tangu nafikiri tulipopata uhuru, na kuna jamii bado ambazo kama unakotoka masuala kama haya yanaendelea kutiliwa mkazo na bado kuna visa vinatokea vya ukeketaji. Tofauti ni ipi na umuhimu wa kuwa na elimu ya hamasa kuhusiana ama dhidi ya ukeketaji ni ipi mwaka huu ama karne hii?
Asante sana. Naweza tu kusema kwamba miaka yaliyopita community ya Maa hawakuwa wanajua haswa hata kidogo kwamba ukeketaji ni dhuluma ya wasichana ama kuna ubaya yoyote ambaye mtu anaweza kupata kutokana na ukeketaji. Lakini na ndio uliona kwamba baadaye walikuwa wanakeketa wasichana wote, na pia ile degree ya kukeketa ilikuwa pia kubwa, kwa sababu walikuwa nakeketa zaidi. Sio tu hali ya kukata kidogo, walikuwa nakata tena zaidi ambayo pengine iliwadhuru wale watoto. Lakini baadaye tulipoanza kuingia ndani kama chiefs, kama wazee wa nyumba kumi, kama village elders, wakati tumeanza kuhamasisha, wakaona kuna tatizo ambazo zinaweza kuwasumbua wale wasichana wanapokeketwa. Sababu wasichana wanapokeketwa haswa kwa shule, mara kwa mara wanatoka shuleni, anaolewa mapema, anapata mimba ya mapema haraka haraka kabla hata mtoto kumaliza darasa la 8, grade 6, by then class 7, class 8 ashatoka, na kutoka wanaolewa tu haraka haraka. Kwa hivyo hata wakati wetu, wakati tulikuwa sisi tunasoma, wale wasichana tulikuwa tunasoma nao wote wali drop out. Hatuko na msichana pengine wawili ama mmoja, au wengine wote walitoka. Kwa hivyo naona ile team ambayo tulikuwa tunaandamana nao kwa masomo, watu wameondoka, waliacha shule mapema. Kwa hivyo hiyo pia ni inaharibu economy ya jamii, kwa sababu unaona kana kwamba wale ambao wangestahili kuwa walimu, wale wangestahili kuwa madaktari, wale ambao wangestahili kufanya kazi nyingine tofauti hawafanyi tena, sababu walitoka na wameolewa. Pia wamekuwa na watoto wakati au pia ni watoto. Kwa hivyo economy ya wale watu inazoroteka. Lakini as per now, vile saizi tunaoviona katika some vijiji kama zile ambazo sisi tunatoka, kuna wale wasichana ambao hajakeketwa, kwa sababu tumewahimiza kabisa, tumewafundisha, tumewatrain hata kabla Amref kuingia na mashirika mengine kuja kutusaidia, tulikuwa tumeanza kushika ile hali ya kuwafundisha na kuonesha kwamba kuna njia mwafaka ya kutokeketwa na mtu anaendelea na maisha yake na atajimudu katika kimaisha vizuri. Kama mimi ni model, mimi ni role model. Mimi mwenyewe niko na wasichana wanne, watu wamemaliza, watatu wamemaliza universities na hawajakeketwa, mmoja bado anaendelea form 4. Na tumeona kwamba wale wasichana ambao hawajakeketwa wanamaliza masomo yao, wale wanakeketwa wana drop out immediately. Kwa hivyo wale saizi ambao tuko nao, wale ambao tunaishi karibu nao, wale ambao wameshapata ile mwangaza, ile familia ambayo tunakaa pamoja mahali pale, na wale ambao pia wamesikia na wale ambao tumewafikia, it is watu wote saizi wanajua kwamba kukeketa ni dhuluma ya wanafunzi, dhuluma ya wasichana na hawastahili kabisa. Na saizi percentage ambayo hawakeketwi katika sehemu ile ambayo tumetoka ni kubwa, ni kubwa mno kulingana na wale ambao wamekeketwa. Lakini kuna changamoto kwa sababu naona bado tu kunao wale ambao wanakeketwa. Sababu zamani vile Naomi alivyosema walikuwa wanakeketwa asubuhi. Siku hizi wale ambao bado wanakeketa huko ndani kabisa wanakeketa usiku. Zamani walikuwa wana sherehe vile Naomi alisema kwamba kulikuwa na sherehe. Lakini siku hizi hakuna sherehe hata kidogo. Mtoto anakeketwa na anaendelea usiku. Zamani walikuwa wanatembea kwa miguu, unaona watu wanasherehekea wanaenda. Siku hizi wanatumia bodaboda.
Wanalipiwa wale kata, wanaenda kukata wale wasichana huko ndani. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna challenges ya kumaliza, kwa sababu kuna uso mbinu ambazo wale kata wamebadilika, tukaona kwamba watashikwa, watastakiwa, then wanatafuta njia nyingine tu mwafaka pia hayo ambayo itawafit ili kukeketa wale wasichana.
Zimebadilika. Naam, asante. Naomi, wewe kama mama, kama ulivyosema wewe sasa hivi ni mama na pia mwanamke ambaye amejitokeza katika kuwa mstari wa mbele kupigana dhidi ya tamaduni hii, ni vipi ambavyo mchango wako unauona katika jamii unaleta manufaa na katika wale wasichana ambao unawapatia historia yako, unawaeleza ubaya wake na unawaambia kwamba sio kitu ambacho wanafaa kukikubali?
Okay, wengi wamekubali. Kitu ya kwanza mimi napeana my side of the story kwa msichana na kwa mama, na nimeona kabisa kwa community yetu wasichana wanaendelea kukataa. Ukatili mwingi iko kwa sisi kina mama, hata sio wazee. Maana ukijaribu kuambia mama msichana asikeketwe, kitu ya kwanza atakuambia wewe umekeketwa, kwa nini unasema mtoto wangu asikeketwe? So ikifikia hapo, wamama ndio wanaambia wazee, msichana wangu amekuwa mkubwa, nataka akeketwe. Lakini wasichana tangu waanze kusikia ya kwamba FGM ni mbaya na wameenda kule mashule, I thank God because of the government of Kenya, maana wameallow hata hiyo masomo kwa mashule. Kwa hivyo hata nikimpata pale nje nimwambie ukeketaji itakuadhiri, na pale shuleni ameambiwa, wengi huwa wanakubali na wanabadilika, na kwa kweli wengi wanakataa. Lakini kuna wale bado wazazi wao haswa kina mama ndio wanasema mtoto wangu usipokeketwa wakati utazaa, hakuna mama atakukaribia, hakuna mtu atashika hiyo damu yako. So huyo mtoto unamchanganya. Akifika pale shuleni anasikia FGM is bad, akikuja nyumbani unamkalisha. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia especially wa mama, sisi ndio familia, sisi ndio voice. Tusaidie wasichana wetu wasikeketwe na tuwaambie ukweli, kwa sababu kuna kitu moja, mimi nilipoteza talent. Lingine wakati ninajifungua huwa tu nikishika mimba hivi huwa nasema gai, kuna hiyo siku nitaenda kujifungua. It's a threat. It's painful. Juu wakati umekeketwa, there is a scar that remains there, and once when you are giving birth it just ruptures. Alafu tena kujishona inakuwa ngumu. And that's why unaona sisi wamama wa Kimasai tukijifungua lazima tukuwe na mtu hapo karibu atatukalisha hata miezi 3 ukiwa tu pale kitandani una nguvu, kwa sababu mtoto amepita na ametokea mahali ambayo ilikuwa na kinonda ama na scar. So naendelea nikisema tupigane na hii vita hadi dakika ya mwisho. Na hatuwezi sema imeisha, bado inaendelea, lakini inaendelea odd hours. Sisi our culture is deeply rooted, lakini tunaona ni kukataa, tunakataa kuacha culture tabia mbaya, kwa sababu ilikuwa inafanywa asubuhi. Kwa nini saa hii inafanywa mchana na inafanywa usiku? That means tunaweza acha ile mila mbaya na tushikilie mzuri.
Asante. Danson, kama alivyotaja Naomi, anahisi ni wanawake zaidi ndio wanachangia katika kuendeleza tamaduni hii, lakini pia kumekuwa na baadhi ya semi kutoka kwa vijana ambao wanahisi kwamba wasichana ambao wamekeketwa ndio wasichana ambao wanahitaji kuoa kuliko wale ambao hawajakeketwa. Kama baba na kama mzee wa jamii hii, wewe unaona upande ambao unafaa kuwa na hamasa zaidi ni upi? Na unapozungumza na vijana kama vile vile pia afisa wa serikali, ni mawaidha gani ambao unawapa vijana wale dhidi ya ukeketaji?
Asante. Nadhani katika dialogues ambazo tumeenda pamoja na mashirika kama AMREF, tumeweza kugusia haswa na kuwapata wale vijana wavulana wale ambao hawajaoa. Tumekuwa pia na wakina mama, tumekuwa pia na wasichana, na pia tumekuwa na mother daughter dialogues forums ambazo tumekuwa tumeketi pamoja, na tumeenda mpaka mashinani kule kwa mashule kwa form school clubs ambazo zinadili na anti-FGM, na tumewahamasisha kabisa wale wavulana ambao wale vijana ambao hawajaoa kwamba kuna ile muhimu wa kuoa wale wasichana bila kuwabagua, na haswa wale ambao wa ile rika sasa ambao wako ile age group ambao wanaoa, wengi wao wameanza kukubali kuoa wale wasichana ambao hawajakeketwa. Na tukiangazia kabisa, tukiangalia hiyo eneo, kuna makabila mengine ambao wamekuja katika sehemu hizo na pia hawajakeketwa. Na pia wale wa makabila ambao wamekuja kukaa pamoja nasi pia wameolewa tu na wale vijana wetu wa Masai ambao pia wako mahali pale. Hata siku hizi wengi wao wanatoroka katika mashinani kule kwa rural areas, wanakuja kwa urban centers kwa sababu pengine wamekuta wale wasichana ambao hawajakeketwa na wanakaa nao vizuri kuliko wale wengine pengine kule nyumbani. Hata siku hizi tunawahamasisha, kunaambia wazee lazima muangalie wasichana wenu msiwakekete, ili pia tu retain wale boys wale men ambao wanastahili kuishi huko nyumbani, ili wale watoto wao wale wasichana wao ambao wamekuwa wakubwa wapate nafasi ya kuolewa na wale vijana ambao wanastahili. Kwa hiyo at least sio hali kabisa ya vijana kutoa wale wasichana, ile tu mila ya wale wakina mama na wale kata kuzinzia kwamba wasichana wanastahili kukatwa, lakini for the people who are supposed to marry the consumers of these goods, they are not complaining. They are not complaining at all. But we don't know why the reason the rest of the mothers and the rest of the cutters and other women are against this.
Naam, asante. Naomi, unahisi vijana wanafaa kuhusishwa wa kiume katika kiwango gani katika vita hivi? Nafikiri pia tumeona katika taarifa kumekuwa na juhudi kwenye jamii mbalimbali kama zenu, vijana wakitumika na wasichana hasa wadogo pia wakitumika katika kuendeleza vita hivi dhidi ya ukeketaji. Na pia kama alivyozungumza Danson, kuzungumza na mama na mtoto kunaleta umuhimu gani katika kueneza hamasa hii?
Okay, langu la kwanza wakati nilianza kuingia katika hii vita, strategy ya kwanza nilitumia ni mtoto wa kiume, boy child. Nilisema ukeketaji haitaisha haraka hadi uhusishe mtoto wa kiume, baba na mama. Ndiposa nikakuja tukaketi, tulikuwa like 10 people wenye tulikuwa nao a vision. Tukaanzisha kikundi, community based organization, Eselengei Wengayoni. Eselengei is a girl, Engayoni is a boy. So we formed Eselengei Engayoni Community Based Organization. Sababu ni kuempower wamama, for them to empower their children. And we also brought together boy child, girl child, ndiposa tuweze kumaliza ukeketaji pamoja, kwa sababu kulikuwa na wakati vijana wetu walikuwa wanasema mimi sitaoa msichana ambaye amekeketwa. Lakini tulipowaleta na kuwaambia ukweli ya kwamba msichana ambaye hajakeketwa anaweza kuwa tu mama kama mtu mwingine, anaweza soma na kumaliza na hata kuleta shahada na kupata kazi nzuri. Ni mimi huwa nawaambia hata tutembeeni twende pale hospitalini, fika mahali wamama najifungulia, uliza daktari pale changamoto ni zipi. Kuna mama hapa hajakeketwa na kuna huyu amepitia, ni mgani anapitia changamoto zaidi. Na tangu tuanze kutumia mtoto wa kike tu wa kiume, tumeona kabisa wameingilia vita. Hata wakati tunaenda dialogues, unasikia wakisema msituharibie bibi zetu wa kesho, don't destroy our women, our wives. Na mkiwakeketa tutaenda pale Ujaluoni, Ukikuyuni na tuwalete. Kwa hivyo hiyo strategy yenye nilitumia naona ikifanya kazi. Lakini pia pale kwa wazee, naweza sema wazee wa Masai ni watu wengine wazuri, maana most of them kwa kazi ya mtoto wanasikia mama. Na hakuna siku mzee atasema mama nataka huyu msichana atahiriwe. Lakini wewe mama ndio unaona tu mtoto amekuwa kidogo, unamwambia mzee, mimi nataka tufanye mambo, huyu mtoto amekuwa mkubwa. Na ndiposa huwa naendelea nikiambia wamama, sisi wenyewe ndio tuta stop FGM ama tutafanyia iendelee. Kuna familia mingi tumeona ukeketaji imefanywa, mama anajua lakini baba ajui. Of which ninasema serikali pia ichukulie hatua, na haijakuwa ikichukulia hatua sana, kwa sababu tulikuwa tunasikia hapo awali ya kwamba ukipatikana kwa boma yenye wanasherehekea sherehe ya msichana, wewe ambaye umeshika huyo msichana mguu, mwenye umeshika mikono, mwenye umetayarisha umeshikwa. Na hatujawahi sikia hawa watu wakiwa wameshikwa. Tunasikianga tu mzazi ameshikwa, baba ameshikwa, mtoto amepelekwa shule, lakini the kata is just there na asha destroy maisha ya mtoto. So mimi ninatumia mtoto wa kiume na mama tumalize ukeketaji.
Asante. Na nafikiri nitakuwa napata maoni vile vile ya Danson ndani ya muda usiokuwa mrefu, kwa sababu naona mwelekezi wangu ananielekeza kwenda madukani. Nitakuwa narejea tuweze kujua tu changamoto zimekuwepo, la sasa hivi tofauti iko wapi, mikakati inayotumika ni tofauti vipi, wakati wa likizo kuna mikakati gani ambayo imewekwa na serikali na mashirika kuhakikisha wale wanafunzi ambao huenda wakawa kwenye hatari ya kukeketwa wakati huo wanaweza kuwa katika maeneo salama na pia kuendeleza shughuli ambazo zitaweka mbali na hatari sawia na hizo. Mtazamaji, nakwenda madukani, nitakuwa narejea ndani ya mazungumzo haya hivi punde na kusihi usalie ulipo.